Shikamoo, marahaba wenzangu. Leo nataka kuwafunza pengine vifaa ambavyo umezoea kutumia kila siku hasa kwa kuvalia, lakini hauvijui kwa Kiswahili zaitwaje ama vyaitwaje. Nitaenda pale kwanza kwa wanawake. Wanawake bra ambayo yatumika kufungia pale waona maziwa ya mtoto. Bra yaitwaje kwa Kiswahili? Bra yaitwa sindiria. Sawa sawa, sindiria. Gerards. Gerards ni nini? Gerards ni suruali ya ndani ya mwanamke. Suruali ya ndani ya mwanamke yaitwa nini? Chupi. Sawa sawa, chupi. Gerards. Wanaume pia nitaingia kwenye wanaume boxer. Najua wengi wenyu hamjui boxer ni nini kwa Kiswahili. Boxer. Boxer yaitwa suruali bondia. Sawa sawa, au kaptura bondia. Sawa sawa, boxer, boxer shorts, eh? Kaptura bondia. Sawa sawa. Haya. Trouser kwa wanaume, trouser yaitwa suruali tu. Naweza sema tu suruali. Sawa sawa, suruali. Haya. Haya. Pia kuna raincoat. Raincoat. Naam, umbopa. Waitwa umbopa. Sawa sawa. Raincoat yaitwa umbopa. Pia wacha niende pale katika chumba cha kuogea. Chumba cha kuogea wengi wenyu wamezoea kukiita bafu, eh? Bafu. Bafu utapata kuna mfereji wa kuogea siku hizi. Je, shawa. Shawa yaitwaje kwa Kiswahili? Shawa yaitwa mbopa mvua au mkaragazo. Mkaragazo au mbopa mvua. Nimekwambia raincoat yaitwa umbopa. Shawa yaitwa mbopa mvua. Hiyo ni pikipiki ya picha. So unakumbuka kwamba nilikuwa nakwambia motorcycle yaitwa pikipiki kwa Kiswahili na inaonekana kwamba imesimama hapo, lakini haitatuzuia kuendelea. Haitatuzuia kuendelea. Tutaangalia pia towel. Towel ni kitambaa ambacho unajipanguzia ukitoka wapi? Ukitoka katika chumba cha kuogea. Towel ni towel, unaweza sema ni taulo au kitambaa cha kujipanguzia. Sawa sawa. Wacha ipite. Ndio hiyo. Ishapita. Nilikwambia haitatuzuia kufanya mambo yetu, si ndio? Bas, ndio hiyo. Towel yaitwa taulo au kitambaa cha kujipanguzia. Sawa sawa. Basin, basin ambayo unaweka maji ili kuoga nayo. Basin inaitwa bonde au beseni ukitohoa tu. Basi leo wacha ni komee hapo ama nitilie kikomo hapo, tuweze kuendelea kesho, kama wasemavyo wahenga na waheguzi kwamba kesho pia nini? Kesho pia ni siku. Sawa sawa. Kwa hivyo tupatane hapo kesho pale kwa YouTube kama kawaida, subscribe Martin Njoroge pale ama Mwalimu Njoroge utanipata. Sawa sawa. Shukrani sana na kesho.